Thank you indeed for staying with us every Saturday 4 p.m. all the way to 7 p.m. Hapa ndo tunakupatia uhondo kamili wa michezo na inajulikana kama Tony Kwalanda. We have a question of the day. Tunakuwa tunakuuliza swali rahisi sana, swali mboga. Tungependa uweze kuwasiliana na sisi katika mitandao yetu ama kwenye yote tuweze kuongea. Tunakuuliza which team is likely to win, ama kwa Kiswahili timu gani ambayo unaona kwamba aweza shinda mashindano ya FIFA Club World Cup ambayo anachezewa Marekani. Which team do you think will be able to win and why? Talk to us on all our social media platforms. Mark Kumu Jr. anasema watching from Mbita, Homa Bay County. Anasema Chelsea the biggest team in the world and the only team with all trophies. Alafu anasema hapa TV47 yes, tunaonyesha game za FIFA Club World Cup. Kama if you don't find it on TV, on radio you can be sure Ali Kauleni, Arocho and Kinalaki Eriano watakupatia uhondo kamili. But of course pia sisi tuko katika hiyo mix ya kuonyesha mbili tatu. Keep on sending, keep on calling, keep on tweeting. Right now tuingie kidogo kwa maneno kuhusiana na raga. Let's delve into matters to do with rugby, the state of rugby in Kenya. Recently, of course, most of you know and understand that there were some infightings, I will call it. I might be wrong, but kulikuwa na mvurutano wa hapa na pale, and which caused the former chairman to walk out on his seat. Ingekuwa mimi singetoka. But of course, Sasha Mutai left. And of course, right now we have a new chairman, chair lady rather. Sijui tuite chairman ama chair lady. Chairman, chair lady, yote pamoja. Na kama Harriet Okach. And I can see, of course, she's making several steps and familiarizing herself with how matters to do, tufanye nini, tuendelee wapi, tufike pale. And on this issue, I have one of Kenya's brightest minds on matters rugby. This is Steve Muhanji. Karibu sana.
Ah, karibu sana Tony.
Karibu TV47, nimekukaribisha huku. Welcome sana. Wacha tuingie tu hapo immediately from where you sit. What happened? I mean, in terms of the chairman walking out. Umesikia hata mimi ningesema mimi singetoka. Mimi ningekaa hapo tuvurutane tuvurutane tu huko ndani tu liwe liwalo, just like the other, because every federation has this infightings.
Hauwezi achilia.
But I think Sasha being the Sasha he is, aliona tu hapa hii pressure is heating up.
Pressure is mounting.
So from where you sit, what do you think? What do you think from what you had before and then during and then now this after? Nini from where you sit? Because nasikia wewe ndo kitchen cabinet.
Ah, sisi kwa fan base,
Yeah, hizi stories. Ma fan base mnaona nini?
sisi tuli from the time Sasha was appointed, because he didn't, I think hakuelectiwa, hakuwa na opponent.
Yes.
Wrangles zilianza immediately.
Walikuwa nampiga.
Wana vita ikaanza tu immediately. So story ikaanza, kuna director, kuna alisue the previous regime na do yake ijakama, ama sijui kuna do alikuwa na claim. Sasha naye on his part tunasikia akisema hiyo ilikuwa ngori yangu, ilikuwa ngori ya mtu mwingine, msiniweke hiyo ngori.
Yes. Ilikuwa ya mtu. Yes.
So infighting ikaanzia tu hapo. Kila tournament tuna host, like Safari 7, sijui nini, unasikia do fulani ya sponsorship ilioga, sijui nani ali so
Ime kuoga ni kumaanisha nini for the benefit?
do ili lost.
Yes.
So from our perspective sisi tulikuwa tunaona ni kama hapa tu ni interest ya kila mtu anafightia interest yake, not the interest of the game.
Yeah, that's that. Everybody has it. Yes.
Kila mtu alikuwa anataka kudishi. So na ma players now on their part wanajituma, mpaka kuna ile interview Sasha alimake na some leading Kenyan former rugby female player Sinaida, sijui kama mnaikumbuka.
Na wanaumia. Yes.
Ule dem akimzushia on live TV akimwambia venye as the rugby sport ya ladies wamekuwa very unfortunate, wanaenda games hakuna allowances nini, and on his part Sasha anasema tu vitu zinakam, vitu zinakam, vitu zinakam, na unaona zikam. So pia players, it takes a toll on their mental bana. Player anaona mi najituma na rent sijalipa, na huko juu watu wanafightia tu do yetu. Kila time ni contract imekuja imeterminatiwa, do imepeanwa, aujui imeenda wapi. Sijui kuna do ya sevens haijafikia hawa maplayers wanakuambia ah, ni kama tu yani huko juu pia.
Because naona hapa hivi Muhanji, there was a letter by sijui kama ulikuwa umeiona ile ya World Rugby iliandikia Kenya Rugby Union. I think just during in April, this year. And of course they were writing to them because kulikuwa at that time ndo kulikuwa ni mvutano ya Sasha anataka kutoka na anataka.
Ile mara ya kwanza.
Yes, vitu zilikuwa zinaanza kusambaratika on that. Unaona World Rugby ikiingilia hapa, I mean, the repercussions are not very nice. Ukiangalia pia venye football vitu inafanyikanga, it affects everything.
Sinasikianga wakiingilia inabidi mdisband.
World Rugby inajitoa, inawaambia nyinyi endeni mjipange, and then the players, then we have no thing to participate. Event yenye tunaparticipate in Mauritius hapa, kama for example this one will not be able to participate. You see those kind of things.
Si ndio unaona sijui kama umekuwa keen kwa Rugby KE on Twitter. Mafans wakicall for World Rugby kaa ni mbaya ingilieni. Juu sasa we are changing venye watu husema in politics, it's the same different forest ama same monkeys.
Forest, same monkeys, yeah.
So mnatoa huyu director juu aserve interest zako, unaweka huyu akuwe chairman. So the same same people wana rotate. Ndio unaona fans wakakuwa fed up wakasema, ah, kara World Rugby kuingilia itabidi we disband the union, so be it. Ndio ilete change, hata we see how far our rugby can grow, maybe with a new breed of leadership in the union. And sasa kama hiyo when you come back to your letter World Rugby ilikuwa before hata Sasha atolewe, wakisema ati I think hata waliguzia government involvement, sijui gava isiingilie, watu wasort vitu zao, na ukona after that story kukatulia.
Yes, it was before, it was April 24th. Yeah. Yes, correct.
Then after a month tena director mmoja akaruka kichwa akasema, "Muhindi lazima atoke."
Back to square one.
Si unajua Muhindi, walisema Muhindi lazima atoke.
Mwizi lazima.
Ndio another letter sijui ikatoka tena World Rugby. Ndio hiyo SGM ikacalliwa on a Friday.
Yeah, some time hata without notice
So ndo nikasikia Sasha akasema hii pressure kama itabidi the Kenyan rugby progress without me, wacheni nijitoe, wacha wenye wanataka kumanage the game better waendelee. So ndo mafans tena wakajam, ai, kumbe Sasha kujitoa si ati tunaleta new people. The same same people who wanted him out wamekuwa in the union for the last three eras ya Gangla, Omwela na Mwangi Muthee. Same same people have been in that system, ndio wanataka kuchange hii rugby in 2025. Ndio mafans wamejaa mbaya
And of course kulikuwa na hii kuna allegations. There are allegations that were on online. There was information that was spreading on, especially on X, concerning the dealings of these directors, the people in the federation.
and their companies
They have a lot of conflict of interest allegations. And though the allegations were made, however, those people who are being put on the spot, it's like they are not coming out to tell us if the allegations are true or false.
Or not. Si nilisikia mpaka kwa tournaments kuna mtu ako na tenda ya kusupply pombe and is part of the board.
Yes, it's part of the federation.
So his silence or lack of it pia inaonyesha hey, amekuwa cornered. So those are the people wenye fans pia wana jam now. How can you be a director or a rugby head in the country and at the same time you're holding the union at ransom? Waja kulipa do fulani ya tournament that was held because your company supplied. So how sure are we when ni mtu uko better placed to lead our game?
That's a conflict of interest. Yeah, that's conflict of interest because I understand also there is an official also there, director at the rugby union, who owns a law firm, allegations, who owns a law firm that does business with the federation, and at one point was representing an interested party in a matter that the federation was also being tied into. Unaona hii love triangle. Unaona hizi
Inaitwa entanglement.
exactly, entanglement.
Sasa imagine hiyo sasa ni wa pili, na hiyo board venye walikuwa wamekaa hapo mbele walikuwa watu sijui 8. So if already two wako compromised na dealing zao na hiyo union, of which unaweza sema sijui ni legal dealings ziko legit ama mtu kaa huyo. Sasa pesa ikiingia kwa union, see, the first thing he'll do is nilipwe zangu, Nilipwe zangu kwanza. Na all this tunaongea, hatujaongelea players.
Hata kulikuwa na time ma player, I think kuna player fulani, there's information that has come out, if I'm not wrong, a lady who was ejected from the Lionesses, alitolewa pale because she was demanding for her allowances, and then she was dropped from the national team.
Tuje. Nimeona sijui she demanded
And I can imagine ati wameenda bila allowances, those allegations, allowances for over, I think, 6 months.
Months.
Muhanji, na tuko na federation wenye wako na interests. Rugby yetu inaenda wapi? Wewe, from where you sit, because inakaa hata watu.
Sasa hiyo ndio nakwambia that former player Sinaida akiambia Sasha, the former chairman, as in those are lionesses, hao ni mademu wako maybe na watoi wajalipa rent, wanafaa wasota watoi. Mpaka I remember she cried during the interview. So ndo ika touch mafans. Story ikaanza kutokea, enyewe ni ukweli hao mademu wajalipwa for almost 6 months, but from hii side ingine tunasikia tu we are bringing sponsors, we've linked with another sponsor. So huyo dem alikuwa anauliza, hao sponsors wote tunaona na kwa M-Pesa hakuna kitu, account haina kitu, na ama players wako so loyal to the cause that ukiambia uende ucheze Madagascar, ama demu wanaenda hata hawana kitu kwa mfuko. Wademu walienda Madagascar, tunapiga South Africa. South Africa unaweza sema hii Kenya hao ni ma cool kid. Si tumekaa bila kitu, tunapiga South Africa, tukapiga Madagascar, a better ladies team than us.
Yes, by far, by far, yeah.
Lakini ama mademu akirudi Kenya ati do yao bado haijafika. So unajiuliza kwani how far should these players go ndio muone wanaumia or they need to be taken care of? Aya, kama Chipu, you remember Chipu tumeenda kucheza Bathers in Zimbabwe. Niliona kwa social media people were sijui tunacheza aje na Algeria hivi. Watu hawajui watu hiyo wameitwa camp for one week. A one week camp. Wanafaa kwa hiyo camp wa gel, 30 players wa gel na waende international regional tournament.
Ni ngori.
Wanajituma cause pia hataki Kenya iaibike. Lakini nao player pia niko sure akiangalia home, eish, wrangles upon wrangles, the union, na all the wrangles zina affect your welfare.
It'll affect.
Do haiko, afu unasikia kuna maybe a director akona deal na union yenye anangoja almost 40M. We hujalipwa hata 10K, you're only asking for 10K, haiko.
10K, yeah.
Sasa ndo ukiuliza hiyo swali, rugby yetu inaenda wapi? For the players part, mi najua maplayer wanajituma.
But they're doing it, yeah.
They are our friends, wanakuambia tukiitwa squad tutaenda. Lakini pia as a country and as a union pia inafaa tuwaeke vizuri. Ndio even your sibling can be proud to say my bro plays for Shujaa, my sister is at Lionesses. Ndio hizi fruits za kuchezea national team. Hawana, they have nothing to show for it. Most of them that you interact with ni kuambia tu kuna do hata sijui kama unakumbuka there was a time kina Onyala wali kwa seven squad waki pull out, waki demand better contract.
There was that time, yeah. Yeah, there was that time, Mvurutano.
Sasa watu wakawaingilia, unasikia yani kuna we, mbona hamtaki kucheza, mbona? Lakini sasa si huyu msee anajua worth yake. Just pay him his worth. He's been loyal to the team for 4 years. Mbona usimrudishie mkono?
It's the basic, I mean, it's the basic. I mean, is ni right yake. It's not that anataka anafanyia ni favor. It is just a contract.
Anafanya favor
The federation knows, everybody knows that needs to be paid. As simple as that. Niliona, of course, solution, one of the solutions, sijui kama ni solution, but niliona one of the gaming or betting firms, one of the betting firms in the country, directly sends money to their accounts.
to their players account.
Is that a long-term solution? Is that a short-term solution to this? Ama to the federation just needs to get things right. Yani ulipe tu mtu haki yake.
Sasa si wewe ni Mkenya tu. Si hapo ndio part unajua Kenya. I think hiyo ya kulipa watu kwa account itaanza tu hivyo, alafu when the current regime ishike vizuri, hiyo story ishe. New contracts, pesa iende kwa union kwanza, ndio iende kwa wachezaji.
Kwa union kwanza, ndio iende kwa wachezaji.
Hiyo nayo ina kingi tu Kenya yote. Sijui nani alianzisha hiyo kitu, ndo wawakate. Alafu that is one place tena yenye inatumikanga kuwa
Kwa manage.
control.
Kuwa manage. Usipokuja hii tunakuchuja.
Atakupatia.
Atakupea hii. So lazima player aende. Atapewa call up, we unaona player ko Scotland ama Hong Kong. Unamdai do ukisema buda nimekuona Hong Kong jana uko na do. Hajalipwa juu do imeregulatiwa.
But from where you sit, ama from what we heard from other fans and also from other rugby analysts, what could be the way forward? I mean, wacha tuongelee tu way forward, especially ya kudeal na wachezaji. Do we continue the same way venye umesema hawa jamaa wakishikilia barabara, the union will just be like, "No, we have to follow the union way, pesa ikuje kwetu ndo tupatie kina Onyala pesa, pesa ikuje kwetu ndo tupatie kina nani pesa"?
Hey, mimi
What could be one solution that from where you sit, what could be something that people are mentioning sana sana in terms of actually getting, as is the first step towards recovery from?
Hapo hapo kwa pesa ndio inaletanga shida. Kwa pesa ndio ina, cause unasikianga like when ungesikia Sasha talking about his plans initially, ungesema this guy has what it takes to lead the union, cause alikuwa anasema, "I've talked to what sponsor, what sponsor." So ukiangalia many commentaries or many podcasts za rugby in Kenya, unaona mafans wako na, sijui ni juu tujapewa hiyo power ama ni mafans wako na ideas mingi, mpaka there was a guy alikuwa anasema, mbona uende sponsor mmoja you demand for 10 billion while unaweza endea sponsors 100 uitishe a million, a million, a million, kukuwe na pool kubwa ya sponsorship, so tusisumbuane. But I guess hawa jamaa wanatakanga sponsor mmoja alete do mingi ndio kukue kama those are, sijui kulikuwa na ile deal ya, cha nitumie language yako, ya betting company. Deal ilikansoliwa, nikasikia ilikuwa do mob.
Obvious.
So fans, hiyo ilikuwa idea moja ya fans, tukiendea sponsors, endea hata endea huyu akue kwa short. Unaona like the All Blacks or South Africa, short iko na MTN, FNB, Land Rover.
Short iko na mtu fulani, sleeve iko na hapa, Training kit iko na nini.
Training kit iko na sponsor mwingine, mpaka kuna insurance sponsor. So at the end of the day umecollect almost 200 million from 200 guys.
Several, Yes.
So running the three different teams, Lionesses, Shujaa, Chipu and Simbas, inakuwa easy. Lakini si tunasikia do ya Shujaa from World Rugby and sponsors ndio inafaa isaidie the other disciplines. Sasa kama Simbas wako South Africa sahii, those are 33 people. Au hata sijui story yao itakuwa aje, cause venye vitu huendelei Kenya, I just hope, kwanza mimi since I'm a very big fan ya Simbas, I just hope their situation is better. Tusione wako kwa ma beach Cape Town wakipiga picha, kumbe wanaumia, wajalipwa. So going forward, hiyo story ya do, mimi naweza sema waplayer wapewe pesa kwa account zao. Hey, kama hiyo itawasaidia wapewe do kwa account, lakini how unions and federations are run world over, hawezi kubali pia.
Work
They want your money kuwe pooled in one account.
So that they can decide how to organize everybody.
Nani atakula hii?
Yep, if you're joining us, this is Sports Extravaganza. Of course, I'm with one of Kenya's top rugby commentators and analysts, Steve Muhanji, and we're just delving into rugby, the state of rugby. We've discussed a few of what is happening, the change of guard from Sasha to Okatch, Harriet, and of course, how players need to be treated. And of course, the major thing is player welfare. It's something I don't know why we should be talking about it in 2025 about player welfare. Federations that have been there for, I can remember all this time. So please, the federations, especially Kenya Rugby Union, tafadhali, let's get our house in order. We cover sports and we hear these stories. So it hurts us to hear these stories, and yet you're in power or you're in influence, a position of influence. Muhanji, tukimalizia tu, vijana wetu wako Mauritius. What is your take on that tournament? I think it's just a one-sided tournament from how so far venye tumenyorosha kina nani na Ivory Coast. Ilikuwa Ivory Coast leo asubuhi.
Ivory Coast, Ghana na UG.
In UG and stuff like that. How do these tournaments benefit us and of course how going forward inatusaidiaje?
Na sasa ndio sisi hao tumerudishwa relegation
Ya
ya 7, karibu niseme IRB sisi wazee.
HSB.
Yes, BC, yeah.
Nimeona venye I think tumeconcede one try in three games, 36-0, 31-0 na 12-5.
Yeah, that's a
Kama fan mi nitasema yote
hakuna compare.
yote night hatuwezi achana nayo juu tuko huko, na pia huwezi sema ni one sided juu sisi ndo wabaya, si ati hao wengine hawako, wako, lakini again it goes to show you one thing that the union needs to look at.
Tuachane hiyo tena. Yeah. Our level is
Kama ni talent na manpower tuko nayo, because those players walikuwa picked from the very Kenya Cup League that we have, na ndo hawa coaching ya one week, 2 weeks wana dismantle opponents.
tuko nayo.
So kama ni players tuko nao, kama ni akili na guoko zote ziko. Sasa you just have one job: put the house in order,
In order, yeah.
better the welfare of the players. Players yani ikuwe kama kina Lamine au kina Ronaldo, chenye unafikiria tu ni ball.
Yeah. There's also some many ball. Yeah, they're just thinking about play.
Ni rugby. Ukiingia kwa ground ni headphones chenye coach alikuwa, usianze kufikiria bana, ukishuka hakuna fare, kuna gari, hakuna rent hujalipa.
Wewe una focus next assignment ni gani? Kuna fare, kuna gari, hakuna rent hujalipa, hujalipa.
Hizo vitu mob zitatake a toll on your mental bana. Ndo una realize at 25 to 29 player tu haumuoni in the rugby scene. Ako wapi? Ah, ako tu mtaani. Oh boy, hivyo tu watu wana whiz from the scene.
They fizzle out, yes.
So as a fan of rugby, I'd like to request the union to just put the house in order.
Yes. Harriet, Miss, I don't know, can't call, but chairman, chair lady, chairman, chair lady of Kenya Rugby Union, Harriet Okach, and the entire team, Kenya Rugby Union, tafadhali, mumejipatia kazi kwenyu, tafadhali, we should not hear any more of these. They are there, teething problems ni kawaida, but please let's get our house in order. And remember, we shall be on your case. We shall be reminding you this every day because we work in our newsrooms every single day, 24 hours, 365 days in a year. Steve Muhanji, thank you very much for making time on Sports Extravaganza on TV47. Asante sana, of course, we will be engaging you more going forward. This is your greatest show in East and Central Africa. On this Saturday, we are taking a very, very, very short break. We'll be back. We'll be back with more about the FIFA Club World Cup. My team Chelsea yesterday saw Flamingos when Flamengo worked on them. We have more of that just after this break.